Mimi Selemani Mshimo, kaimu afisa tawala wilaya ya Kigamboni, nipo hapa kumwakilisha mkuu wa wilaya yetu ya Kigamboni Mheshimiwa Halima Bulembo kwenye hili tukio muhimu la uchangiaji wa damu. Tunajua kabisa leo ni siku ya kumbukizi ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na katika siku hii ya leo ambapo viongozi wa bodaboda na machinga wilaya wameweza kuandaa hili tukio muhimu la uchangiaji wa damu. Kwanza kabisa ninawashukuru kwa mawazo yao hayo ya namna ambavyo wamebuni namna ya kumkumbuka Mwalimu na kuandaa hili tukio muhimu la uchangiaji wa damu. Ama kwa hakika kitendo hiki ni kumwenzi kwa vitendo, maana tunasema muungwana ni vitendo. Kwa hiyo kwa vile leo tumekuja kuchangia damu, kwa niseme kabisa ni tukio ambalo linaonyesha upendo wa dhati kama ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyowapenda wananchi wake. Kwa hiyo tunakuja kuenzi maono yake hayo, upendo wake huo kwa kuchangia damu kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kwamba taasisi mbalimbali ndani ya wilaya ya Kigamboni, watumishi mbalimbali na wao waweze kuwa wanatenga muda na siku maalum kwa ajili ya kuja kuchangia damu kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni ili tuweze kuwa na benki ya damu ambapo katika mahitaji mbalimbali yanayotokea ikiwemo wamama wanaojifungua, watu wanaopata ajali, tuweze kuwa na akiba ya damu kwa ajili ya kusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Mimi ni Catherine Valens, mwenyekiti wa bodi ya afya ya manispaa ya Kigamboni. Leo ni kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ambaye ni hayati. Tunakumbuka siku yake leo kama tukifanya zoezi la uchangiaji damu katika hospitali yetu ya manispaa ya Kigamboni. Na nichukue fursa hii kuwapongeza mabodaboda na mamachinga walivyojiunga pamoja kwa ajili ya kutoa damu. Ni mabodaboda wanapataka ajali na ajali nyingi, wakienda mahospitali wanahitajika damu. Kwa hiyo shughuli wanaoifanya nawapongeza sana, kwa sababu inaokoa maisha yao, inaokoa maisha ya wanawake na maisha ya wagonjwa wengine wote ambao wana shida ya damu. Lakini pia nipongeze hospitali hii, uongozi kwa jinsi walivyofanya maandalizi ya swala hili na sasa linaendelea vizuri, na nitoe ushauri kwa watu wote wa Kigamboni na Tanzania nzima kuwa wanawaenzi viongozi kwa kufanya jambo kama ile la kutoa damu ambalo ni kwa ajili ya kuokoa vizazi, wanawake na watu wote ambao wana mahitaji haya.
Mimi naitwa Freda Nurdin Mohamed, mwenyekiti wa machinga wilaya ya Kigamboni. Leo tuko hospitali ya wilaya ya Kigamboni, kata ya Somangira. Tumekusanyika kama timu ya machinga na bodaboda kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi ili kumwenzi kwa mema yote aliyotendea taifa hili na kwa uzalendo alioonyesha kwa vitendo. Na sisi leo kama umoja wa machinga na bodaboda tumeamua kufanya zoezi hili kwa vitendo kwa kuchangia damu hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni iliyopo kata ya Somangira. Tutamwenzi Mwalimu Nyerere kwa mazuri yote aliyotendea nchi hii.
Kwa majina naitwa Patrick Christopher Kayanda, mwenyekiti wa bodaboda na bajaji la Kigamboni CMPD. Leo tuko katika kata ya Somangira, eneo la hospitali kwa niaba ya kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa niaba ya kutoa damu kwa niaba ya wenzetu watakaokuwa wamepatwa na majanga mbalimbali. Kama unavyofahamu kwamba asilimia kubwa ya bodaboda wakipata ajali, lazima hatua ya kwanza lazima aweze kuongezwa damu. Kwa hivyo tuko hapa kwa niaba ya kuongeza damu. Asante.
Naitwa Fadhili Msakuzi au Climax Classic Wear. Mimi ni mfanyabiashara au kwa jina lingine ni mjasiriamali au machinga, na kwa Kigamboni mimi ni msemaji wa machinga kata ya Kibada. Ya. Nimekuja hapa kuchangia damu kama tulivyolazimishana wenyewe kwamba kila tunapotokea siku maalum Kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, lakini tumeamua kama wajasiriamali wa machinga tukusanyike kwa pamoja kuja kuchangia damu, na kama ilivyo ada, kuchangia damu inasaidia kwa vizazi na watu wanaopata ajali na changamoto zozote zinazojitokeza katika mahospitali. Ni vyema kuchangia damu kwa ajili ya vizazi, kuokoa watu, lakini pia ni kujiwekea kama dhamana. Inapotokea umepata tatizo, inakusaidia kwa sababu unakuwa na kadi ya mwanachama, inakuwa rahisi kwako wewe kuweza kupata huduma kirahisi na gharama nafuu.